Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine huwa hapa nataka tukutane ili tuweze kuzungumzia mambo yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya stori ambayo nimependa nikusogezee mwanafamilia wetu ni baada tu ya aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara Bugatti RUSHAYNAH kuposti kijembe katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. RUSHAYNAH baada ameposti kijembe hicho tu baada ya siku ya jana Haji Sunday Manara kumwalika kwenye shughuli yake ambayo itafanyika kesho kuanzia majira ya saa 1 pale Mlimani City. Na yeye alikuwa amepewa mwaliko na aliyekuwa mpenzi wake na aliyekuwa mme wake wa zamani. Lakini RUSHAYNAH bana kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akirusha vijembe vya hapa na pale kwa mme wake huyo wa zamani. Lakini siku ya leo bana RUSHAYNAH amemrushia kijembe Haji Manara baada tu ya kuposti wimbo wake safi kabisa, wimbo wa Hamisa Mobetto ex wangu. Na ujumbe ulikuwa unasema hivi: anayemmiliki ex wangu mwambieni amkoleze ili asinipigie simu. Nahisi mwanadada hataki mazoea kabisa na Haji Sunday Manara aliyekuwa mme wake. Lakini na sisi tukasema acha tukuposti yeye moja ya kijembe hicho ambacho ametupiwa Haji Manara. Lakini Kalima Story yeye na yeye ameposti moja ya clip hiyo ambayo ilikuwa imepostiwa katika ukurasa wa RUSHAYNAH kwenye Insta story, na akaandika ujumbe wake safi kabisa, akasema ka, akaweka emoji za kucheka. Huyu baba hajakubali tu matokeo. Ka, huyu baba hajakubali tu matokeo, akaweka emoji za kucheka. Simu za nini tena? Ukiachwa achika, baba yupo kwa Makonde sasa hivi. Simu za nini tena? Ukiachwa achika, baba yupo kwa Makonde sasa hivi. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Kalima Story bana amekuja kujaza nyama kwenye ujumbe aliyouposti RUSHAYNAH kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Hebu tuende tukasikilize ujumbe wa RUSHAYNAH ameposti nini katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini tukio hili.
Jamani, anayemiliki ex wangu nani? O basi amnogeshe asipige simu kwangu.
Huyu hapa alikuja akaanza kuandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti, akasema hivi: kashapata umaarufu sasa mmeanza kumfuatilia, tulikuwa hatumjui sisi. Manara apewe heshima yake jamani. Oh, Haji Sunday Manara apewe heshima yake bana. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, huyu kweli ex, naamini anapenda ustar. Hey Shinyanga jamani, huyu kweli ni ex, naamini anapenda ustar. Hey Shinyanga jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyu naye ana jipya sasa, anachotafuta ni trending tu, akaweka emoji zake za kucheka. Hivi apigiwe simu akae kimya tu bila kuscreenshot na kuuza kwa mange, akaweka emoji za kucheka. Mwambieni apumzike tu na mkumbusheni umaarufu bila pesa ni bure tu, labda aanze kudanga labda aanze kudanga. Hebu awaangalie wakina Woya na Tunda mahotelini, akaweka emoji za kucheka. Sasa yeye kuwa location sehemu moja tu. Oh, sasa yeye kuwa location sehemu moja tu. Ndo unawavimbia watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, toka ameenda kwa Makonde sijui ni nini kimemkuta, au kashalishwa mpela nini? Oh, toka aende kwa Makonde, Nini kimemkuta? Sijui nini kimemkuta, au kashapuliziwa moshi jamani. Oh, no malawa, no malawa. RUSHAYNAH amepewa lenji nini? Lakini Manara si amempa RUSHAYNAH lenji maskini. Oh, lakini huyu naye ametuchosha jamani. Afanye mambo yanayomuhusu. Lakini huyu hapa jamani, jamani, haka kabinti kameenda kukengeuka. Mdangaji mpya mjini huyu hapa jamani. Lakini huyu hapa watamtumia tu, watamchoka, mwisho wa siku atakuwa kama wengine, umri unaenda huyo. Lakini huyu hapa akasema hivi, mwambieni afanye mambo ya maana, aachane na Haji Sunday Manara, ni mtu na heshima zake yule. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema du, Haji Manara hajakubali kabisa kuachwa. Haji Manara hajakubali kabisa kuachwa, roho inamuuma, sema basi tu ndo hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nimegundua ndio maana Haji Manara alitoa talaka moja, hakuzitoa zote kwa sababu alijua bado anampenda. Lakini huyu mwingine na alisema du, inachekesha sana, kibwenge huyu. Oh.
Kibwenge huyu, inachekesha sana jamani. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa, akasema hakika hawa ni kopo na mfuniko, wote wamekutana, wanataka ustaa. Makonde anataka kiki ili aendelee kuongelewa mtandaoni. RUSHAYNAH naye anataka kiki ili aendelee kuwa star na kuongelewa mtandaoni. Hawa ni kopo na mfuniko. Oh, wote wamekutana bana, kuwa ni kopo na mfuniko. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaandika komenti yake akasema, Kalimasoli na wewe hivi huwa una mme? Hebu kabebike huko, achana na ndoa za watu, huyo yupo kwenye mikono salama ya Makonde. Du, ehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, du, inaniuma sana pale kabinti kadogo kanapoachika bado mapema hivi, miaka 24 tu. Je, akifikisha miaka 32 atakuwaje? Atakuwa ameachwa na wangapi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Yogo tu ndo alikuwa ni mwanaume wa kumvumilia, tofauti na hapo hakuna mwanaume mwingine atakayeweza kumstiri, atazeeka kama wakina Wema na mastaa wengine. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, inabidi tu akae atulie, make ameshafulia. Harmonize na Rayvanny wameshachukua trending yake, kwa hiyo anatumia nguvu nyingi kurudisha trending. Du, mpenzi msikilizaji wa Safi Online, cheers kwa wanangu wote ambao wanaweka komenti, cheers kwa wanangu wote ambao wanaendelea kufuatilia Safi Online. Hii ndo Safi Online, Moz Viva ndo presenter wako.